Kutengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili imeandikwa na Marko Mtakatifu, anaongea kuhusu Yohana Mbatizaji. Amena. Ama John the Baptist. Amena.
Amen.
John the Baptist alikuja ama alizaliwa sababu ya jambo hili. Alikuja ili amtambulishe Yesu. Amena.
Amen.
Maana Biblia inasema hivi, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako atakayeitengeneza njia yako. Amena.
Amen.
Ninamtuma mjumbe wangu atakayeitengeneza njia yako. Amena.
Amen.
Ni Yohana alitumwa kwenda kutengeneza njia ya nani? Ya Yesu. Amena. Yohana alisema nini sasa? Anaambia watu wafanye nini? Mstari wa 3, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ukitaka kujua kama ni Yohana tunaongelea hapa, soma mstari wa 4. Inasema hivi, Yohana alitokea akibatiza nyikani. Tumeona hapo? So ni Yohana alitumwa kuja kutengeneza njia, kuja kuweka watu mindset yao juu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Akawaambia, akaliambia kanisa, akaambia dunia mzima, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.
Amen.
Yohana anatuambia sote mahali hapa tuitengeneze njia ya Bwana. Amen.
Amen.
Nani kuna na Kiingereza? Ile Bible ya Kiingereza nimeacha nyumbani ama nimeacha hapa kwa cabinet? Kuna Bible umeona hapa?
Hakuna.
Labda nimeacha nyumbani. Nani kuna Bible ya Kiingereza? Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mm-hmm.
The first word of our good news of Jesus Christ, the Son of God. Number 2, even as it is said in the book of Isaiah, the prophet, see, I send my servant before your face, who will make ready your way.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Number 3, the voice of one cry in the wasteland, make ready way of the Lord, make his road straight.
Mm-hmm. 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 Make his path straight.
Straight, yeah.
Make his road straight. Amen.
Amen.
Kitu ambacho kinawekwa straight ni kitu ambacho kimeenda wrong side.
Mm.
Amen.
Mhm.
Si ndio?
Ndio.
Chochote ambacho kiko wrong side unakiweka straight ili kikae sawasawa na kawaida.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yohana anatuambia, the voice of one crying wilderness, make ready the way of the Lord, make his path straight. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Neno la leo ni kutengeneza njia ya Bwana. Amen. Kutengeneza njia ya Bwana ni kufanya nini? Soma mstari wa 4. Soma mstari wa 4.
For John came and gave baptism in the
John came and made baptism, huh?
Yeah, in the wasteland, Yeah, preaching baptism as a sign of forgiveness of sin for those whose heart was changed.
In the wilderness, yes? Amen. Amen. Endelea mstari wa 5.
And there went out to him all the people of Judea and all those of Jerusalem, and they were given baptism by him in the river Jordan, saying that They were sinners.
Mm-hmm. Mm-hmm. Jerusalem. Mm-hmm. Wakabatizwa. Mm-hmm. Say nini?
Or say that they were sinners.
They were sinners. Amen.
Amen.
Biblia yangu inasema hivi, all the country of Judea and all those of Jerusalem went out to him and they were immersed. Immersed ni kukuwa baptized. Amen. By him in Jordan River, confessing their sins. Amen. Tasoma kwa Kiswahili. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Amena. Hiyo ndio kutengeneza njia ya Bwana. Kutengeneza njia ya Bwana ni kuungama dhambi zetu. Amena. Kuungama dhambi ndio kutengeneza njia ya Bwana. Amena. Inatuambia tunaenda wrong side. Tunaenda njia ambayo sio halali. Kwa hiyo Yesu akamtuma kwanza Yohana ili akuja atuambie tuitengeneze njia ya Bwana. Tutubu dhambi zetu. Amena. Kila mara waga naongea hili jambo. Mungu ametuita tuwe watakatifu. Utakatifu ni kuacha dhambi. Utakatifu ni kuacha kila kitu ambacho Mungu anasema sikipendi. Amen. Kila kitu ambacho Mungu anasema sikipendi, ukikiacha unaanza kutengeneza njia ya Bwana. Amen. Sababu kipindi Bwana atakuja asikute njia inabana. Kipindi Yesu atakuja asikute njia yako iko very rough. Kipindi Yesu atakuja asikute njia yako kuna majani, kuna miti, kuna ghorofa, kuna everything ambayo itafanya usimuone Bwana. Amen.
Amen.
Anatuambia nyosheni mapito yake. Mapito ni nini? Ni mahali mtu anapita, si ndio? Hiyo si ndio mapito? Njia. Njia maana kuna mahali mtu anapita. Yanyosheni mapito yake. Maana Yesu atakapokuja kupita asijikwae. Amen. Atakapokuja kuchukua walio wake asijikwae. Kujikwaa ni kustumble. Amen. Wale wenzangu na mimi ambao tumekumalia vijijini tunajua maana ya kujikwaa. Wangapi wanaelewa hili neno kujikwaa? Mama yangu anajua vizuri sana kujikwaa. Mami, unajua kujikwaa? Unajua unaweza kuwa unatembea unapata kumbe watu walikata mti lakini hawakutoa na mizizi. Sasa unaenda na unajikwaa. Si ndio kujikwaa hiyo? Sasa Yesu anasema tutengeneze njia, sababu atakapokuja kwako asijikwae. Amen.
Amen.
Akikuta ndani yako, ndani yangu kuna dhambi, anajikwaa. Anachofanya ni nini? Anajump. Anaenda kwa mtu mwingine. Anaruka, anaenda kwa mtu mwingine, anakuta iko sawa, anaenda. Amen. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Siku hiyo wanawake wawili watakuwa wakisaga. Mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Amen. Biblia inasema hivi. Watu wawili watakuwa kitandani. Mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Sababu gani ataachwa? Sababu Yesu amejikwaa kwake. Njia yako haikukuwa straight. Too much lie. Unadanganya too much. Kila kitu ni uongo. Unakasirika all the time. Wazazi wakikwambia fanya hivi unasema I know, najua. Really? Yesu atajikwaa kwako.
Maana Yesu anasema hivi, nafsi ya wazazi ni mali yangu, nafsi ya watoto ni mali yangu pia. Amen.
Amen.
Yaani kila mtu Yesu anadili naye. Kila mtu ambaye yuko hapa Yesu anadili na sisi. Amen.
Amen.
Ndio maana tuko hapa ili mimi na wewe sote ambao tuko hapa tutengeneze njia ya Bwana. Amen. Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi, mwenye heshima mpe heshima. Amen.
Amen.
Mwenye kodi kodi. Msomaji wetu tusome kitabu cha Warumi ndio tusikie, tuelewe tunachokiongea ni nini. Maana unapokosea wazazi heshima, Yesu anajikwaa. Soma Warumi 13. Warumi 13. Warumi 13. Yule ambaye yuko na wewe kama mzazi wako, yule ambaye ndo mkubwa wa familia, ana represent kuwa mzazi wako. Amena.
Amen.
Unamtii haumtii? Kama haumtii, uko na shida na Yesu. Sio mimi nimeandika, ni Biblia inasema. Amena. Ni Biblia inasema kila mtu atii. Kuna verse nyingine nataka niangalie hapa. Inasema, soma mstari wa 7. Elimu yako isimfanye umdharau mzazi wako. Amen. Maana hii new generation tuna shida. Sisi ambao tumezaliwa kipindi hichi tuna shida. Sababu sisi tumesoma, tunajua kutumia simu sana na kompyuta sana. Sasa wazazi wetu hawakubatika hiyo. Sisi tunaanza kuwadharau. Na hakuna jibu ambalo mzazi anachukia kama kusema najua. Kila mzazi yuko hapa atakwambia nachukia hiyo kauli. Nilikuwa naomba ufanye hivi, najua. Nonsense. Amen.
Amen.
Biblia inasema itengenezeni njia ya Bwana. Amen. Yanyosheni mapito yake. Hapa tunakuja kutengeneza kila mtu na njia yake. Tunakuja kutengenezana hapa. Ndio maana kila mara waga nasema nikikwambia hacha hili hapa kanisani, it's fair enough. Maana hapa ndo sehemu ya kuonyana. Nikienda kwa barabara, kwa community, nione uko na marafiki zako ndio niseme my friend don't do this. Hiyo ninakuvunjia heshima. Lakini kama tuko hapa, kuja uniambie mwalimu, ninaona shida hapa na hapa. Nasema thank you my friend. Moja kwa moja ninatengeneza. Amen. Usinisubirie tuko kwenye community huko tunapiga story ndio nataka upaze sauti yako kwenye watu, unaniaibisha. Unaniembarrass. Amen. Biblia inasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunatengeneza njia ya Bwana namna gani? Rudilia kwenye topic yetu. Unapokuwa msomaji wangu inabidi uwe very quick na uelewe tuko tunasoma kitabu gani. Rudilia mstari wa 5 na wa 6 wa kitabu cha Marko.
Mathayo chapter 1.
Aha. Inasemaje?
Mstari wa 6.
Anza wa 5 mpaka wa 6.
Oh. Ya tano inasema, And there went out to him all the people of Judea and all those of Jerusalem, and they were given baptism by him in the river Jordan, saying that they were sinners.
Aha. So 6.
6. And John was clothed in
Ama achia hapo, achia hapo. Amena. Hii ndio main topic yetu. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakaziungama dhambi zao. Tunapoziungama dhambi zetu, tunatengeneza njia ya Bwana. Tunapoishi maisha matakatifu, tunatengeneza njia ya Bwana. Wewe ambaye hautaki kuambiwa. Amena. Tunapoongea masuala ya watu kuvaa vizuri, unakasirika. Tunapoongea masuala ya mtu kukaa katika mapenzi ya Mungu, unasema you judge too much. Wengine mpaka wanaanza kusema usiseme kuhusu jehanamu. Sasa tuongee nini? Tukuje hapa kufanya nini? Tuambizane nini? Sababu usiponiambia kama jehanamu ipo, you are a liar. Na umekuwa hypocrite. Amen. Mnafiki ni mtu ambaye anajua kweli lakini anaipindisha. Huyo ndio mnafiki. Amen. Hiyo ndio kazi ya mnafiki. Sasa kanisa nyingi zimejawa wanafiki. Wanaona tukiongea hili watu wataacha kanisa. Sasa tunafanya nini? Tusiwaambie ukweli. Amen.
Amen.
Sasa sababu hawataki kukuambia ukweli, wewe unasema that church is so lovely. No. Hiyo kanisa sio sawa. Maana Biblia inasemaje? Wengi watataka kuingia wasiingie. Wengi watatamani kuingia wasiingie. Sababu gani wasiingie? Sababu hawakuambizana ukweli. Amen.
Amen.
Soma kitabu cha Tito. Tito iko kutoka Timotheo. Tito sura ya 3. Tito sura ya 3. Sote tuko very young. Tuwe sharp, very sharp. Ya 3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Amen.
Amen.
Biblia inasema hapo zamani we were foolish, tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa waasi. Waasi ni watu ambao wanaenda opposite na rules. Amen.
Amen.
Tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Tulidanganywa tukitumikia tamaa na anasa. Tulidanganywa na nani? So many pastors. Tumedanganywa. Kuna pastor unaenda na kuambia hakuna jehanamu. Really? Sasa kama pako mbinguni, mbona hakuna jehanamu? If there is heaven, there must be hell. Amen.
Amen.
Tulikuwa hatuna akili. Tulidanganywa. Amen. Kama mimi nilivyokuwa nadanganywa mwanzo. Nilidanganywa too much. Mtu anasema mkunywe tu, hakuna jehanamu, hakuna moto. Wanakudanganya mpaka unasema asante sana. Amen.
Amen.
Glory to God, Mungu ametuokoa. Amen.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Glory to God.
Amen.
Ujua ukweli, anasema na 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 na, this is wrong. Hii unachoongea ni wrong. Hii unachofanya ni wrong. Mbona Biblia inasema hivi, wewe unatuambia hivi? Justify. Kama Biblia inasema hivi, wewe unasema hivi kwa mamlaka ya nani? Amen. Sasa ukiambia mtu hivyo anasema you become enemy, unakuwa adui. Sababu anajua unaanza kujua ukweli. Ukweli utakufanya utubu dhambi. Ukweli unatufanya tuitengeneze njia ya Bwana. Amen. Hapa hatuogopi kusema dhambi. Dhambi ni ile yote ambayo Biblia inasema don't do this is a sin. Amen. Kila kitu ambacho Biblia inasema usifanye, ukifanya tunakwambia this is a sin. Amen. Tunasema hii ni dhambi. Ndio maana kila mara ninasema kuvaa suruali ni dhambi. Amen. Biblia inasema sio kwa kusuka nywele. Tunasuka nywele ni dhambi. Kuvaa mavazi ya kujisitiri. Ukivaa mavazi kama niko hapa, unaona mtu ambaye anasimama mbele yenu anavaa mavazi kama anaenda kucheza klabu. You can't believe me. Hawezi kuniamini tena. Mimi ambaye nakuja hapa nitoe neno la Bwana, tufundishane maneno ya Mungu, ninavaa sawasawa na Justin Bieber, kama Justin Bieber. Utasema mimi ni mtumishi wa Mungu sasa? No, hawezi kusema hivyo. Sababu utaleta picha ya Diamond hapa, sote tunajua Diamond, si ndio? Utaleta picha ya Diamond hapa, unaleta picha ya mchungaji hapa, compare nani mchungaji? Amen. So ni lazima unapoingia kwa Kristo, unaingia kwa new government, new rules, new sheria. Amen. I know sio easy, sababu tumezoea huku, lakini ninachokitaka sisi sote tutengeneze njia ya Bwana. Amen. Sababu siku atakapokuja tuwe tayari. Let's be ready. Utakaa ama tutakaa kwa dhambi, lakini mwisho wa siku tutakufa, si ndio? Kama wewe ni mwanadamu utakufa. Sasa unapokufa ndo maisha yanaanza. Sasa watu wengi hawaongei hivi, hatuambizani hivi. Maana ya milele ni nini? Umilele ni nini? Nani anajua maana ya umilele? Everlasting maana yake nini?
Milele.
Unending. Amena? Ndio maana ya everlasting. Sasa kuna maisha mbili ya milele, si ndio jamani? Na kama ulikuwa hujui, acha tukwambie leo. Kuna maisha mbili ya umilele. Maisha ya kwanza ni kuishi milele na Kristo. Amena. Maisha ya pili ni kuishi milele jehanamu. Amena. Hiyo ndio maisha mbili tuko nayo. Hii ambayo tunafanya hapa ni maisha ya muda mfupi sana. Ni maisha ya muda mfupi sana. Amena. Maisha ambayo tutaishi ni after death. Once we die, tunaanza maisha mapya.
Tunapokufa ndio tunaanza maisha sasa. Aidha uende jehanamu, aidha tuende mbinguni na Bwana. Hakuna maisha ya tatu. Ati mimi siendi jehanamu na siendi mbinguni, ninakaa hapa. Haipo. Ipo hiyo? Haipo. Unatengeneza maisha bado ungali hai. Unatengeneza umilele bado tungali tunaongea na wewe. Tunakuja tuna shake hand, tunasalimiana, ndio unatengeneza maisha. Biblia inasema maana imeandikiwa kufa mara moja na baada ya hapo hukumu. Ninajua wengi hatusomi Biblia, lakini pole pole tutaanza kusoma Biblia. Ninaomba kila mtu tusome Biblia, ndio tusidanganywe too much, maana tumedanganywa sana. Imeandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Amen. Sasa tunaposhindwa kutengeneza njia ya Bwana, unatengenezea shetani njia. Simple. Amen. Kila mara ninaimba, hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Sema, really? Maybe nitaacha next year. Lakini baba yangu hajaniambia hivyo. Is a liar. Lakini mama yangu hakuniambia hivyo. Mama yako ni mwongo pia. Lakini pasta wangu hajawahi kusema hivyo, ni mwongo. Sababu akisema sadaka itapungua. Amen. Sasa akianza kukuambia hivyo na wewe hutaki, hautatoa tena sadaka. Unasema sasa nitaenda mahali ambapo wananihubiria vitu ambavyo sitaki. Lakini hapa tunaongea ukweli. Ni kwetu sasa sisi tuchague. But I pray tubadilike. Otherwise njia ya Bwana iko na miti na visiki na majani, big forest. Yesu hana mahali pa kupita. Amen. Soma kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amos sura ya 5. Amos ni agano la kale. Sote tubadilike. Amen. Siku ya Bwana inakawia sababu tubadilike. Amen. Kama Yesu hajakuja ni sababu anapenda sote tufanye nini? Tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka na mwenzako alikufa jana, Mungu still have mercy. Amen. Unapoona mwenzako anakufa, wewe bado unaishi. Mungu bado ana neema na wewe. Anataka ubadilike. Anataka utengeneze njia ya Bwana. Anataka atakapokuja uwe ndani ya wale watu ambao watenda mbinguni pamoja na yeye. Amen. Ndio maana siku hiyo inachelewa kukuja. Amen. Ndio maana siku hiyo inachelewa kuja. Waraka wa Petro, sikumbuki ni wa kwanza ama ni wa pili, unasema hivi: watu wanajiuliza, mbona siku ya Bwana haifiki? Petro anasema hivi, haifiki sababu anapenda sote Tuokoke. Anapenda sote tutubu dhambi. Amena. Wa kitabu Ezekieli asome. Mke kesho. Anajua your path is not straight. Anajua njia yako haijakuwa sawa. Anakupea kibali uamke kesho ili utengeneze. Sasa sisi hatufikiri hivyo. Pale tunachofikiri kichwani mwetu, tunaona siku ingine because we deserve it. Tunaona hii siku ya leo sababu tunaistahili. No. Yule aliyekufa ni binadamu kama sisi. Alikuwa na watoto, alikuwa na kaka, alikuwa na dada, alikuwa na brother, alikuwa na familia, alikuwa na baba, alikuwa na mama. Lakini alikufa. Is a human being like us. Ni mtu kama sisi. Sababu gani alikufa? Only God knows. Ni Mungu pekee anajua. Tujifunze sisi kama tunaishi, Mungu anapenda tutengeneze. Sababu gani Mungu hapendi tukufe? Soma 32. Wewe ambao unasema kila mara mnahubiri Yesu atakuja, Yesu atakuja. Ndio maana Yesu hajakuja bado. Sababu hapendi ukufe kwa hiyo dhambi ambayo inakusumbua. Because anajua you will go to hell. Amen. Sasa siku hizi iko very unfortunate. People don't preach this anymore. Watu hatuhubiri hivi tena. Amen. Tunahubiri vya kwetu. Tunahubiri vile ambavyo havitakuumiza wewe na havitoniumiza mimi. So inakuwa kama class ya counseling. Hii sio counseling. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sio counseling. Yesu anasema hivi. Enda kitabu cha ndio tumalize. Hii ndio message ambayo inatakana kuhubiriwa kanisani. Nataka twende kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo. Yangu ni hii. Sote tujiweke tayari pamoja na Bwana. Amena.
Amen.
Ni wangapi wako tayari wanataka kutubu dhambi zao? Kutubu dhambi ni kuacha na ubatizwe na uishi maisha matakatifu. Amena.
Amen.
Kuna wale walikuwa wanafikiri jehanamu hakuna. Kuna wale walikuwa hawaambiwi hivi. Wanaambiwa kila mara, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, umebarikiwa, it's fine. Sio shida. Lakini inakuwaje? Kuna jehanamu, hakuna jehanamu. Mtu anakuambia anayehukumu ni Mungu. Sawa, lakini Mungu ndo aliweka jehanamu. Amen. Amen.
Amen.
Wangapi wamemkubali Yesu? Kukubali Yesu ni pale umeshakuwa na akili yako timamu. Amen.
Amen.
Nikodemo alimkubali Yesu akiwa bado mdogo, akiwa ameshakuwa mtu mkubwa. Na alikuwa mwalimu wa dini. Nicodemus, yule ambaye aliambiwa na Yesu, Usipozaliwa kwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Nauliza mkutano mzima sote, wangapi wanataka kuweka maisha yao vizuri na Bwana? Kama sote tuko sawa, God bless you, ila tutengeneze njia ya Bwana. Tusimame.